Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Hakuna sababu ya MSD kuagiza vifaa tiba, dawa, vitendanishi nje ya nchi kama vinazalishwa hapa nchini na vinatosha. Watu wa wizara, iko kasoro nimeiona. Kwa nini tusibadilishe sheria tulionayo inayoruhusu mwagizaji mmoja tu kuagiza dawa kutoka nje na kusababisha bei huku ndani kupanda pale anapoamua kutoleta za kutosha, bila kuruhusu waagizaji wengine kuleta dawa kwenye ushindani wa soko, na kumlazimisha hata MSD mwenyewe amfate huyo huyo, huku tukiwa tuna fursa kupata dawa nyingine kwa haraka kwa wengine wanaoweza kuagiza dawa kutoka nje. Kwa nini tuendelee na sheria hii? Tusiondoe, tukafungua milango, tukafanya hata MSD akapata dawa za haraka hapa na kwenda mahali, toka hapa kwenda huku, wadau wengine walete dawa, ili mradi TMDA inatuthibitisha kwamba dawa hiyo ni bora na haina madhara kwa matumizi ya binadamu. Kwa sababu kwa kufanya hivi tunafika mahali tuna mahitaji ya dawa papo kwa papo, mwagizaji mpaka aambiwe aanze kuzitafuta ziliko, sisi tunaumia na tunalalamikiwa kwamba hakuna dawa hospitalini, kumbe tunamsubiri fulani alete peke yake. Lakini anaweza akaleta akakwambia dawa hii inapatikana kwa shida, mataifa mengi yanaweka oda, kwa hiyo nimelazimika kununua gharama ya juu, halafu huku ndani tunapeana kwa gharama ya juu kwa sababu tu tuna mtu mmoja tu. Inaifanya pia hata MSD yetu badala ya kununua dawa kwa yeyote aliyenayo kwa ubora ambao mmethibitisha TMDA, lakini analazimika kwenda kwa huyo huyo. Na mbaya sana kwamba hata kama dawa ikizalishwa na kiwanda cha ndani, huwezi kupeleka MSD mpaka huyo huyo aje anunue kiwandani ndio apeleke MSD. Unajua tunapiga piga kona humu humu tu. Huu ni urasimu ambao haukubaliki. Na kwa kuwa tunaelekea kuanzisha bima ya afya kwa wote, tunahitaji dawa mpaka zahanati na dawa nyingi za kutosha. Mwagizaji mmoja hata mudu kutuhudumia mpaka vijijini. Kwa nini isipeleke bungeni tukaibadilisha